Sisi akina mama ni wapambanaji kweli kweli, na ni kweli ni nini? Ni wapambanaji, si ndio hivyo jamani? Kwani akina mama sio wapambanaji? Ni wapambanaji. Sasa changamoto sasa inarudi kwenye malezi. Kina mama tunapambana, tunasahau nini? Malezi ya watoto. Malezi ya watoto oye! Malezi ya watoto safi. Tunasahau nini? Malezi ya kina nani? Ya watoto. Kuna watu sasa hivi wanalawiti watoto, sawa sawa, watoto wenyewe wanafanyana ukatili, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo tunatakiwa sisi tutenge nini? Muda wa kuzungumza na nini? Na watoto, muda wa walezi kwa nini? Kwa watoto wetu. Mwisho wa siku sasa tutatafuta pesa nyingi zitajaa nini? Begi, si ndio hivyo? Zitajaa nini? Begi. Begi. Haya, pesa hizo utazila na nani? Kama huyu mtoto kafanyaje? Keshaharibika, utakula na nani? Kwamba mimi natafuta pesa kwa ajili ya nini? Ya wanangu. Mwisho wa siku mtoto kawa mkubwa, ni mwizi, sijui ni chokoraa, sijui mtoto keshakuwa yani wa ajabu ajabu mtaani. Sasa hizo pesa hutokula na mtu zaidi, utaanza kufanyaje? Utaanza kufanyaje? Kuugua, si ndio hivyo? Pressure kila siku hospitali. Pesa zile ulizotafuta zitakuishia wewe na sio kwa nani? Kwa mtoto. Nimeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tunajua kweli kweli wamama haturudi nyuma, tunawasaidia waume zetu au tunajisaidia sisi wenyewe kwenye familia zetu kwa ajili ya kufanyaje? Kutengeneza uchumi wa kaya yetu, si ndio hivyo jamani? Lakini tusisahau nini? Malezi. Hizi haki za mtoto ni sheria, ziko kwenye sheria ya nani? Sheria ya mtoto namba 21. Sheria ya nani? Namba ngapi? Ya mwaka 2000 na ngapi? Na 9. 2000. Tunajua sheria ni msumeno, si ndio hivyo jamani? Kwamba usipofanya unakamatwa, si ndio hivyo? Unapelekwa kwenye vyombo vya nini? Vya sheria. Ndio maana usipopeleka mtoto unatafutwa na mtendaji, unatafutwa na afisa maendeleo, unatafutwa na afisa ustawi. Kwa nini utafutwe wakati ni mwanao? Watoto oe! Eti kwa nini utafute wakati ni mwanao? Kwa sababu iko kisheria. Sawa jamani? Kwamba usipotimiza takwa la kisheria unachukuliwa nini? Hatua. Tumeelewana jamani? Kwani kuna mtu alishakuja anasema mimi ni mtoto wangu nimeamua nimfanyie hivyo, nimeamua nimuozeshe. Hapana. Kila nchi inaongozwa na nini? Na sheria. Na sheria hizi zinatulinda sisi. Isingekuwepo hizi sheria, tungekuwa tumeshakuwa kama nani? Wanyama. Kwa hiyo mimi nawasihi sana, sawa? Yaani rai yangu kwenu ninyi wananala, tuzingatie sana haki za watoto. Sawa sawa? Kwenye zile haki kuna wajibu. Sio tu kwamba mtoto ana haki ya kusikilizwa, labda mtoto ana haki ya kufanya hiki, na hatujakataza mtoto asifundishwe. Tumefundishwa hapa vitu, sio jamani? Mtoto mleavyo ndivyo hakuavyo. Kwa hiyo kuna haki za mtoto, lakini vile vile kunao wajibu wao kama mtoto. Ila ule wajibu ule wa mtoto usimuumize yeye asipate nini hizo haki zake.